Another day.
Another confession.
Mambo ni mbaya.
Eh, ni mbaya.
Mimi nakwambia hakuna, yaani hakuna siku mambo inakuanga mzuri. Ah, mimi nikamwambia ule demu yako acha tu na yeye, ule atakuoa. Hebu acha tu na yeye.
Eh, kwa nini? Kwani anakaaje?
Siana kabla nataka. Lakini sasa mimi niko na confession hapa hivi. Mimi niko na confession fulani hapa. Kwanza anasema nataka tu msikie hii story. Anasema sasa iko hivi. Ati hubby amekuwa akicheat like 20 times nikinyamaza. I cried a lot hadi nikachoka. Ati sijui ni bad luck au ni nini. Juzi kuna mkubwa wake kicheo kazini amenikatia kimchezo tu. Mi nikaingia box. Ati amenikula mara mbili. Sasa I don't regret a bit. Now nataka kuhesabu mademu wote amewahi kula. Ati hizo ndizo shots nitapeana.
Guy.
Hizo ndio shots nitapeana nje na nikirudi kwa nyumba nikae innocent. Ati my next target ni friend wake. Na napanga kumalizia ah! Unasikia anasema? Ati napanga kumzalia mtoto wa nje ale.
Guy.
Unasikia?
Guy.
Ati I'm only waiting for my unsafe days. For my unsafe days, the plan is underway. Huyu atalea mtoto si wake akidhani ni wake. Another thing, nangoja nikulwe nikuje na hiyo panti nimfinyie kwa chai hizo sperms akunywe. So unasikia amesemaje? Ati one down, 19 more to go.
Fuck.
Haya.
Guy.
Mi nimeinua mkono.
Eh, mi hata mi pigwa na butu hadi nasikia uchungu.
Yaani vitu zilikuwa fine until aseme atamzalia mtoto wa nje. Until afike tu ati ataenda azae mtoto wa nje akuja ale. Hapo mi nimeinua mkono.
Vitu zilikuwa fine until time aliamua anataka kumfanyia revenge.
Bana.
Unasikia zile vitu zinakuja eh.
Yaani mi nimecheat tu, nimeenda tu nikalala tu na demu mwingine. Sasa unaenda aje unakuja kunifinyia ngodha yako iko na manjoti za mtu mwingine unaniwekea kwa chai.
Kai. Fuck.
Yaani hii si kucheat, hii hata si revenge.
Ni mbaya.
Buda anaenda anangoja safe days zake aende ale mtoto, aende azae mtoto akuje ale mtoto sio wake.
Ni psycho. Kwani ako willing kujisacrifice aje?
Na huyo dem
Just for the revenge. Kwani mamanzi mnakuanga na akili zinakaa?
Na huyo dem ataishi comfortable for hizo miaka zote akijua hiki kifala hiki hata si kitoto yake.
Eh, buda. Na unalea mtoto wa Jonte.
Tukianzia video Tukianzia video hii video nimekwambia ni mbaya. Ndio nimekwambia ni mbaya.
Eh, ni mbaya. Mimi hadi sijai. We.
Buda anaenda njuti imemwagiwa kuja finyie kwa chai. Hiyo ngozi unajua ataenda atumbukize hivi kwa
Si ndio like ndizo ma stains zibaki hapo.
Buda kaa tea bag.
Buda utakula sperm za Jonte.
Manjoti za Jonte.
Buda. Eh. Jonte atakufanya mbaya. Mwenzako atakufanya mbaya, utakula Jonte.
Eh, mimi sijui man. Yaani kwenda
Yani atakufanya ukuwe gay, in disguise.
Kwenda kuliwa nje is okay. Yaani unafanya revenge. Eh, lakini unaenda kuletea msee mtoi si wake na kuja ukamue hizo njoti ya kunywa kwa chai.
Even the audacity is afraid, boy.
Hiyo audacity inaogopa huo mdemu.
We. Audacity ime left group.
Unasema nini wewe? Gani?
Ni mbaya.
Alafu unasema tuenda kutafuta buda mdem atakuua tu. Lakini si wote, lakini wengi.
Hapana, yani we vile tu iko, we jua tu vile una deal na manzi yako. Otherwise utajipata tu hapo. Weka una cheat, make sure sijui. Juu ile revenge inakuja. These people are witches. Damn. I can't believe it.
Guy. Hii kitu hata nilikuwa nasoma hadi nashangaa kama niko sawa. Kwa hivyo
Mimi hata singesema kama ningesoma.
Buda. Yaani huyu msee wake amecheat 20 times. So ashakuliwa sana, sema 19 more to go.
Alafu nasikia anakuliwa na As in, anataka tu kuona tu bado tu ka kuna probability ya kufikisha hizo shots.
Bana. Huyu hata hataki usaidizi, huyu hata amesema yeye ako na mission, msimu advice. Mimi
Basi msi atakuwa anapatiwa na huyo manzi hata wanasikia fiti. Juu manzi anakupenda passion akijua bwana mchiti.
Anaambia tu kila mtu mwaga ndani, mwaga ndani.
We achilia.
We achilia kila kitu.
Jibambe, chukua.
Mimi sijajudge mtu.
Hatujajudge.
Umesikia nikijudge mtu mimi?
Mimi sijasikia.
Na ni nini? Mimi hakuna mtu nimejudge. Mimi nilikuwa nasoma tu.
Ulikuwa unasoma?
Mimi nilikuwa nasoma tu. Labda ni mbaya.
Tujifunze kukaa na hizi creatures si mzuri bana.
Tupatane tu kwa the next confession. Juu hii. Wanaume tuko na shida.
Tuko na shida lakini sisi ndo tunajiletea.
Hapana, hizo ndo zinatufuata.
Hapa zinatufuataje? Sisi ndo tunajiletea. Sasa alikuwa tu vizuri na manzi yake anaamua kwenda kucheat times 20 kwa nini?
Sasa kama unapoa kwingine usikule.
Suna unasema hapana, sitaki, niko na chakula nyumbani.
Juu naenda kubuy viatu na lazima niende nikiwa mguu tupu.
Hapana.
Si lazima nitakuwa Ana ni nini?
Suna viatu zingine. Sasa unakwambia manzi yako na viatu. Uchukue tu shurago kwa nyumba.
Si manzi yako ni kiatu.
Manzi yako buda. Ni ai.
Tupatane in the next confession. Ni mbaya.
Ni mbaya. Peace.